Inaonyesha Haji Sunday Manara hajaridhika na kiwango alichoonyesha wachezaji wa Yanga kwenye mchezo dhidi ya Namungo, ambapo Yanga wameibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini iliwachukua muda Yanga kusubiri mpaka dakika ya 87 na kupata goli hilo, goli ambalo limefungwa na Mudathiri. Haji Sunday Manara mara baada ya mchezo huo yeye amesema hivi: Alhamdulillah, pointi tatu muhimu kwanza, mengine baadaye. Yesi, hatuwezi kucheza vizuri kila mechi, but timu kubwa kipaumbele ni alama tatu. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara, yeye akidhihirisha kwamba kiwango leo cha Yanga hakikuwa kizuri, lakini kikubwa zaidi wao wanaangalia pointi tatu. Yanga imeshazoeleka kupata ushindi mnono katika mechi yao ya kwanza ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Mechi yao walicheza na KMC, walishinda ushindi wa magoli 5-0. Mechi yao ya pili ya ligi kuu ya NBC dhidi ya JKT Tanzania wakashinda idadi hiyo hiyo ya magoli 5-0. Lakini mechi yao ya tatu ya ligi kuu ya NBC leo hii imewachukua dakika ya 87 kupata goli la Mudathiri, ambapo Yanga imemaliza mchezo huo kwa goli 1-0. Haijazoeleka hivi, Yanga imezoeleka ushindi wa magoli matano matano. Imekuwaje? Haji Sunday Manara yeye anasema kipaumbele kwanza ni pointi tatu, hayo mengine ni baadaye. Je, una mtazamo gani katika hili? Lakini Yanga ni hivi juzi tu wametoka kwenye kibarua cha ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya El Merreikh na kushinda ushindi wa magoli 2-0 huko Rwanda. Tunasubiri mechi ya marudiano. Hapa ni wanajiweka sawa, lakini Namungo wao wameenda kwenye mechi hii wakiwa na majonzi ya kupoteza mashabiki wao wanne katika ajali. Mashabiki hao walikuwa nasafiri kutoka Ruangwa kuja Dar es Salaam kuishangilia timu yao ya Namungo FC, lakini huko njiani wakapata ajali na mashabiki wanne wakafariki dunia. Lakini zawadi kubwa kwa Namungo ambao waliweza kutoa zawadi kubwa kwa Namungo ambao wangeweza kuitoa kwa mashabiki wao ilikuwa ni ushindi kwenye mechi hii au sare, kwa maana wamecheza vizuri mpaka dakika ya 87. Yanga dakika za jioni hizo wakapata goli. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.